Kuna vitu za free.
Yeah man. Unapenda vitu za free sana.
Ah. Alafu unawaita alafu ulipi, ufiki bei.
Alafu ulipi, unasema wacha wakuje na Bolt, wakifika location unasema ah, kadi yangu imekataa.
Acha. Eh? Lakini mbona kwanza upandishe Bolt kwani nduthi hazipo? So right now, ladies and gentlemen, boys and girls, I want to introduce to you one of the baddest artists kama nilivyokuwa nimekueleza kwamba baadhi ya wasanii ambao wanafanya poa sana.
Yeah.
Muda ambao nimepatana naye ndio kazi pia zilikuwa zimeanza kuingia na sasa hivi kuna kazi kibao sana ambazo amezitoa and I thought kwamba it's best and high time kuweza kupiga naye story. Kuna story zangu ambazo mimi nazo. So this time nataka nitafute story za Bee Bwoy aweze kunieleza imekuwaje. Bee Bwoy, mambo vipi bwana?
Fresh sana Manu.
Mazee nafurahia kuona
Hata mimi nashukuru sana bana, ni mwaka sasa umeisha.
sana manze.
Nashukuru but nimerudi tena mwanangu.
You know, by the way, the only person who calls me Manu ni madhangu mimi na producer Gathoni. They are the only people mimi huniita Manu.
Sasa nimekuwa mtu wa familia.
Sasa nimeshangaa Manu, unajua unanikumbusha.
MC Manucho.
Vipi lakini mzee?
Niko fresh sana manze.
Utafutaji?
Manze kujituma sana, nashukuru Mungu tulikutana for the first time.
Yes. Way back manze.
Yeah, na nilikuwa I'm not a producer. For now I'm just a music producer.
Ehe. Yo.
I'm a music producer apart from music. Hiyo ndo nafanya kama side hustle na bado mimi ni msanii.
Come on. Kweli. Muda ambao tunapatana tulikuwa the other studios kule.
Yeah, so yeah.
Sasa before tuhamie kwenye mambo yetu haya meli.
Ehe. Nimeona kweli kweli tunazidi kusonga.
Yes.
Yeah, kabisa.
The last time pia ukituacha tulikuwa tunapiga katika masafa. So right now tupo katika www.radio47.fm. Kuna watu wetu wa Bungoma wengi wanatuwatch.
Nashukuru sana.
Alafu pia kwenye TV47 tuko live.
Yeah, man.
So itakuwa high time sana wewe kuweza kupiga story na washikaji wako waweze kutueleza mambo yanakuaje na uweze kupiga story yao.
Yeah.
Maybe nirudi nyuma kidogo way back 2023 kipindi ambacho tunapatana for the first time.
Yeah, true. Yeah. Yeah.
Na ule muda ulikuwa na wasanii wengi ambao ulikuwa umetembea na wao, kama kuna kazi fulani ambazo ulikuwa nazo, kulikuwa na Matata, kulikuwa na Mr.
Yeah, true. Na Lucci.
Dawa, kulikuwa na nani mwingine, kulikuwa na msanii fulani pia mmoja ile time.
Yeah, Mr. Dawa hapa. Momox pia alikuwa pale.
Momox pia alikuwepo.
Yeah.
So far, 3 years down the line, what has changed?
Yeah. Yeah, true. Naweza sema ni I'm just growing every day. Mi najaribu kufanya vitu ambazo sijafanya kwenye industry, kwenye music industry. Miaka mitatu, nilikuwa nafanya, nilikuwa na record as an artist, recording artist, lakini nikaona pia mimi lazima pia mimi nitafanya nini ndo niwe wa kipekee. Ukiangalia hapa Kenya maproducer wenye wanaimba na wamefanikiwa ama wenye walifanikiwa katika music na bado production ni wachache.
Yeah, sure.
Ukienda nini Rwanda kuna anaitwa Ele, I think you know Ele.
LA.
Yeah.
Yeah.
Ukienda Tanzania pale kuna Zombi bado anaimba na bado ni producer.
Yeah.
So nikaona mimi nimekuwa kama producer, nimesomea producer, mbona nisikuwe napiga mwenyewe beats?
Sure. Mbona nisifanye hivi? Sure.
Na nikapiga watu wakakubali sana kazi. Na so nikakuwa miaka mitatu hiyo imepita, nimekuwa nimeingia sasa kwenye deep.
Yeah.
Saizi I have my own gang, I have my own people wenye wananisupport. And also big up to my manager Mr. Marco all the way from US. Manze, mimi na big up sana because yeye amekuwa analinda hii brand. It's been long.
Ai.
It's been for 3 years, bro.
Mwanangu unakuwa managed kutoka Marekani bro, tuokoteshe basi. Umeingia, tuko wawili tu hapa ndani ya studio sasa hivi, tuokoteshe itakuwa tu fit. Wewe ni baadhi ya wasanii ambao unawakubali sana ambao umetokea Bungoma exactly.
Yeah. Yeah, true.
Mara mingi sana unajua kumekuwa na wasanii wetu sana. Mimi pia ni mtaa wangu.
Yeah.
Kumekuwa na wasanii fulani ambao wamekuwa wanapiga sana kikwetu sana. But tunapata kuna wewe umekuja ukafuse vitu vingi sana, ukatuletea ile modern kabisa, yani unatupeleka vizuri sana.
Yeah. Yeah.
Muziki umekupatia majina gani so far? Wewe kama producer, wewe kama msanii, watu wanakuita majina gani ya muziki? Yani titles ambazo umezipata kutokana na muziki.
Naweza sema for now watu wamenijua sana kwa kupitia mziki zangu ambazo nilizifanya nyuma na sikuwa nimejua zitakuja kuwa kubwa.
Sure.
For example kama Romantic nimefanya na Kiddies, nikifanya ile nyimbo nilifanya only one challenge on TikTok, hakukuwa na any like nini nini, but within 2 months nilikuja nikaangalia nyimbo imeenda sana, watu wamejua.
Sure. Yeah.
So naweza sema watu wamenijua Bee Bwoy kama msanii na pia mtu kutoka Bungoma County mwenye amekuwa anafanya mziki for so long.
Yeah.
Na saizi naweza sema nimekuwa mpaka music producer.
Yeah.
Naweza sema ni God, kwa sababu haya mambo pia sio rahisi bro.
Safi.
Na mimi naamini ukipenda mziki you need to take it like uichukulie serious sana.
Sure.
Mimi nimechukulia mziki serious, ndio maana I'm a music producer. Nafanya a lot of things. Napiga beats na record wasanii, tuko na studio pale Double B International Music. I'm the only producer there. Na bado tunatoa wasanii wengine wenye tuko nao nyuma, na mimi pia ni msanii ambaye niko pale na bado kama music producer.
Inapendeza sana. Kuna baadhi ya mashabiki ambao wanakujaga each and every time ni siku ya kugrow Na siku zote kuna kuwaga na watu ambao wanakuja kukusupport, like everyone ana nafasi yake. Kuna mtu ambaye anakuja positively, atakuja kusifia kazi zako, lakini kuna yule pia ambaye atakuja ashushe kazi yako. Kuna mtu mmoja katika comment section amesema kwamba "Got yourself a new fan, much love all the way from Bungoma, Kenya."
Thank you so much.
Anasema kwamba signed and certified, amekubali kazi yako. Ana nafasi gani mtu kama huyu katika kazi yako ya mziki?
Kama sio msanii, ana nafasi kubwa sana katika maisha yangu. Ameplay big part because mimi nasema mashabiki ndo wanatufanya tunang'aa, tunakuwa na chain, tunakuwa tunaringa kwa mtandao. Without fans you can huwezi kuwa mtu yoyote. So mi nasema shabiki wangu anamaanisha, he means a lot, or she anamaanisha mambo mengi sana katika maisha yangu, because mimi bro, nikikwambia the history, nilikuja Nairobi kama makanga. Umepata?
Sure.
Nimekuwa makanga pale Country Bus pale Greenlight 2022. Nimefanya hustle pale makanga. I used to with some of artist kutoka Western wenye walinileta. So naweza sema manze ni God.
Ni God.
Juu mimi nilikuwa naimba tu, sikujua kama nitakuwa music producer ama nitakuwa kitu, lakini nilikuwa naimba na nilikuwa na believe kuna siku ambayo itakuja fika na watu watakuja ona kipaji changu.
Safi.
Walivyoona wamenisupport mpaka leo hii. Shabiki ana mean a lot sana kwa maisha yangu.
Kuna jamaa anasema kwamba anakutakia luck sana kwenye kazi zako na mafanikio yako.
Yeah, thank you.
But then huyu ni shabiki. We mwenyewe maybe shabiki anakuwa anakutakia mafanikio, lakini we mwenyewe kwamba mafanikio yako ni gani? Yani kuna muda ambao maybe unaweza kufika ukasema kwamba nimefanya mziki na nimefanikiwa. Utakuwa unatuambiaje ile point ukitueleza kwamba nimefanya mziki na nimefanikiwa? Bee Bwoy tutakuwa tunamuelewa vipi akituambia hivyo?
Nitakuwa na kolabo kubwa sana mwanangu. Na nahitaji kolabo kubwa sana, especially from outside the country. Nataka sana kufanya kolabo na wasanii wakubwa. I swear nikifanya kolabo na wasanii wa nje, nitasema kweli Bee Bwoy amefika.
Tumefanikiwa.
Maanake hii ndo kitu ambacho na aim. Nimeanza game kutoka kitambo. Nimetamani sana kuimba na wasanii wengi wenye nilikuwa nawaangalia nikiwa mdogo. So nikiweza pata chance ya kufanya na msanii kutoka nje, Mambo yashaenda.
Mambo yashaenda.
It's either niunde beat kama music producer, ama niandike mziki 'cause I'm still a songwriter, ama nifanye hiyo nyimbo na yeye.
Safi.
Nitasema nimefika.
Anaitwa Bee Bwoy, B Boys, mkali sana. Au Bungoma, watu wa Bungoma mazee, najua kwamba ukijana wenu baada ya kupiga show tarehe 1 yezi mpata Nairobi. Yaani aimo tarehe 1 impati Nairobi. I think I'm the only Luhya from Bungoma ambaye nitakuwa nabaki Nairobi tarehe 1.
Tarehe 1.
Kwanza kocha humi nyosh.
Mpaka nje huminya sina mabungoma kaunti siritanyi. Siritanyi mkando, like, lazima niende. Hiyo ni culture, ni kitu ambacho nimelelewa nikikiona.
Unajua kule kutoka sababu kwamba ukabona bwasi wekana. Yaani isifike asubuhi ukasema kwamba bwana mimi aimo sikutaka.
Ulisenenyaga. Kabona basia wekana.
Wekana. Haya, amewasikia? Jamaa amedai kwamba wasanii nyinyi mkitoka home pale mnakuja Nairobi alafu mnajificha Nairobi kabisa. Hamtaki kwenda home pale kuangalia wasanii wengine mazee wanafanya kazi gani na nini. Story kama zile, hesabu zako ni zipi bwana?
Unajua mi naamini kila msanii akianza kitu anakuwa na hiyo kitu ambacho anataka kwa maisha. Ukianza usanii lazima ukuwe na una lengo gani haswa. Mi na lengo ya kufika sehemu fulani fulani fulani. So hapo hivyo ndo wasanii wanafaa watie sana maanani. Ukianza mziki unafaa ujiambie in the next 2 years nafaa kukua sehemu gani, mi ni nani kwenye hii music industry. You have to try your best. That's why unaambiwa hata Rayvanny venye alipatana na Diamond for the first time, alijifanya kimbelembele sana. Unaonanga wale watu ambao like msanii anajua, yani kitu fulani anajua. Tumia ile opportunity hata kama uko na talent. Unajua talent unaweza Tumia opportunity yoyote utapata kutoka kimziki.
Tumia opportunities. One time. Inapendeza bana.
Yeah.
Wewe ni kuna aimo, kuna jamaa, kuna point fulani aliwahi kuizungumzia ya kwamba kuna watu wawili, kuna wasanii wawili eti kutoka kule Western, eti kuna mmoja ukifanya naye collab tu nyota yako inapotea.
Inapotea. Ni kweli.
Ni kweli? Kuna
Ni mimi au ni msanii mwingine kutoka huko Western?
Msanii fulani kutoka Western. Is it true kwamba kuna msanii kule ukifanya naye collab tu nyota inapotea?
Hey, bwana, Acha bwana nikwambie kitu moja.
Hebu niambie.
Unaona kwenye industry kuna mambo mengi sana.
Kuna ushirikina.
Niambie kile sijui, bro.
Kuna uganga uganga niseme, ama kuna mambo mengi, watu wanatumia mambo mengi kufanikiwa, bro. Usione watu wanatembea hivi mchana ujue wanafanya vitu gani usiku. So wale kuna watu ambao ukifanya nao mziki, yani kazi yao ni kuchukua kitu yako watumie hao. Anaona wewe una opportunity fulani.
So anatumia opportunity yako kutimiza opportunity zake.
Anakuita, anakuleta karibu, anakwambia, "Bro, nataka tufanye kazi, unaonaje hiyo kazi nikiisimamia?" Sasa wewe utaona wewe mi nafanya vizuri, mi ni msanii, acha nipite na hiyo opportunity. Kumbe ana lengo yake. After umefanya hiyo kazi, itafanya ndio vizuri, lakini hautotoboa tena. Ako siwezi mtaja, lakini yuko na mimi hata namjua na hata wasanii wengine wanamjua.
Ala. What?
Ukishafanya na yeye nyimbo, iwe ni nyimbo ama content, anything mtafanya na yeye, after hiyo short time, kama ni one month, one week, ikiisha trend yako, your everything, watu watakusikiza tena.
Ni hivyo.
So unajua manza tunarrow down sasa. Umesema kufanya naye mziki ama content.
Ma content.
Content. Cause huyu jamaa ako both places.
Sasa
Kwa mziki atakwambia, "Mimi acha nikuwe kama manager, nifanye vitu fulani fulani." Kwa kitu fulani kama ni content, wewe ni maybe ni content creator, atakwambia, "Nina idea, tufanye hivi na hivi," lakini idea yake ni kuchukua kitu ambacho wewe unacho.
okay.
Ameona wewe una deliver kitu fulani mbele ya macho ya watu na watu washakukubali, anaondoka nacho.
Bala. Kwenye post yako pia ingine umezungumzia ukadai kwamba kuna msanii fulani pia ambaye anafanya poa sana kutoka kule kule, sijui Bungoma ama sehemu gani, ambaye anytime wanavyokuwa anaona msanii yote ambaye ametoka huko ana make big moves, yeye anakimbia anakuwa kama gatekeeper.
Yeah, there is
Sijui kama ni msanii, sijui kama ni presenter, sijui kama ni content creator, but kuna jamaa.
huyu jamaa sitamtaja, lakini sijui niseme ni content creator because ako na YouTube channel na watu wamempenda, na alikuwa anafanyanga content back in the days. Saizi hataki hiyo mambo ya content, amefocus to other stories. Huyu jamaa alikuwa very dangerous, to be honest. Mi nimegrow pale Western na nimekuwa pale, unajua industry watu wanaongeleaga sana wasanii wa Mombasa, au wasanii wa Mombasa wanalipo walienda wapi? Western pia kuna mambo wenye hawasanii hawafuatilii. Kuna watu wanakuja wana kipaji, bro, mtu namsikia hivi anaimba vitu ama anafanya kitu ambacho wewe unashangaa, "Hey, ulifanyaje?" Lakini juu ameshikana na huyu huyu, sijui ni mganga, sijui niseme aje, bro.
Lakini sasa gatekeepers tunafaa kuwajua because anafikia like anaeka, kuna watu ambao wanataka kufikia levels fulani, lakini unajua ukiwa kama unawabania wasifike sehemu fulani, so poa.
Yeah.
Kama kweli una uhakika kwamba kipo, mbona usimtaje?
Jamaa Sitaki kumtaja kwa sababu wacha nikwambie kitu moja katika hii music industry ama katika hiyo industry ya Western especially, wale wasanii wana nia zao, mwanangu. Waona? Atachukulia vibaya nikimtaja, sitomtaja kwa jina, lakini najua hata mashabiki na wasikilizaji ambao wanasikia wanamjua.
Unajua nilipitia kwenye comment section yako alafu nikapata jina moja, jina moja limetajwa kama mara 30.
Ukaona jina moja imetajwa sana kutoka juu mpaka chini. Nimejitoa sasa, unajibu sasa. Kwa nini watu 300 comment section walie jina moja? Huyu jamaa anajua kitu ambacho anakifanya Western, ndio maana wasanii wa Western hawaendelei. Na bro.
Maybe kuna kitu ambacho ungependa kupiga na mashabiki wako, ungependa kueleza anything kama parting shot yako pia, alafu utakuwa nieleze pia kwenye mitandao vipi na project zako vipi, mzee?
The first question nilikuwa tu nataka kuambia, I mean, you umeniuliza, nimetaka kusema kwamba we have a lot. Kazi nyingi sana zinakuja. Niko na kazi na wasanii wakubwa na wasanii wengine kama Z-Boy all the way from Bungoma County. Yani nahakikisha pia nikifanya hizi kolabo kubwa pia nashika pia msanii wa nyumbani. Ukiangalia kama Z-Boy was the best rapper na bado namshika pia mkono. So I have a lot inakuja na bado na kolabo moja kubwa sana kutoka Tanzania. Yeah, nimefanya na Kusa. Nitakuwa nafanya video very soon as possible.
Amazing, amazing.
Yeah, na mimi kila siku nasemanga shukran sana kwa mashabiki, na mtu wa pili ni Mungu, mwingine ni maneja wangu Mr.
Sure does.
Marco.
Safi.
Amenisupport sana manze, miaka 6 sasa hivi.
Asante. Maybe shout out mtu ambaye ungependa kumshout out na social media platforms.
Ningependa kumshout out mtu ambaye namdate, Chinese the Queen.
Mama.
Mama. Yeah, so when you see me you see mama. So pia yeah. Yeah, we are dating na nasema thank you so much, amekuwa na mimi every time. Pia ni unajua, wacha niwaambie kitu moja mashabiki.
Mwanangu unajiamini sana, bro.
Bro, usiwahi kuwa na mwanamke ambaye hakusupport kwa muziki kama wewe ni upcoming artist. Demu wako lazima akuwe shabiki wako.
Yes.
Umeelewa?
Asante bibu.
Nashukuru.
Muda wetu umekata mzee. Aimo, ai jamaa anajiamini mjomba.
Inshallah. Yeah.
Aimo.
Najiamini sana. Bora tu pale mbele mbele asikuje kutuhubiria hapa.
Mwanangu, najiamini na all the best, bro.
I'm dating, bro. Mbona nifiche? Nikiachwa ndakuja nikwambie nimeachwa, Manu.
Mwanangu ana date.
Na date, na date. So nikiachwa nitakuja niseme, "Manu, ni uliniambia lakini sikusikia."